Muungano wa NASA unazidi kukaza kamba kuhusiana na makataa ambayo imetoa kwa tume ya uchaguzi ili waweze kushiriki uchaguzi unaodhamiriwa. Na sasa NASA ikisema kuwa haina nia ya kufanya mkutano wa chini ya meza na IEBC.
NASA does not intend to hold any casual meetings with the IEBC as currently constituted or under the ad hoc smokescreen in which it operates currently.
NASA ikidai mazungumzo ya wadau kukwamua mzozo uliopo.
We will engage the Commission through an open, structured national stakeholder dialogue in which binding resolutions will be made and shared with the public. No more boardroom meetings with IEBC.
Pingamizi la NASA kwa mkutano na IEBC kwa mujibu wa waraka kwa tume hiyo ni kuwa wanaona kana kwamba IEBC imepatia sikio la kufa uamuzi wa mahakama kwa kulikuwa na makosa ya kisheria na kimikakati katika uchaguzi wa Agosti na kwa kurejeshwa kwa afisa mkuu Ezra Chiloba na maafisa wengine ambao wanatuhumiwa ni ishara kuwa IEBC haina nia wala haja ya kuzingatia maswala yaliyoibuliwa kuhusiana na marekebisho yanayohitajika.
Sisi tunaambia ati kuna project team, na hiyo project team ni maofficers ambao ni wadogo wa Chiloba, ni wadogo wa hawa maofficers wengine, alafu wanaambia sasa muende kusimamia uchaguzi na wakubwa wenu wameweka kando, na hakuna hata barua hata moja ambayo tumeona kwamba wakubwa hao wameweka kando. Hii ni kuchezea Wakenya bana.
Kizaazaa hiki sasa kikionekana kutishia mzozo wa kikatiba endapo IEBC itasisitiza kuendelea na uchaguzi tarehe 17 Oktoba bila tofauti zilizopo kutatuliwa.
Uchaguzi hawezi kuwa kama Wakenya wengine hawataki. Uchaguzi ni ya sisi zote. Huwezi kufanya uchaguzi sehemu moja, pengine Central Province, na useme hiyo ni uchaguzi ya Kenya mzima.
The elections we will participate in will have to be free, fair, credible, accountable, and verifiable. And that will be the election under the Constitution of Kenya, not any other election.
Tutakuwa tumepoteza wakati iwapo IEBC itaendelea na mambo ya uchaguzi, na hili hali ukiangalia haijakitayarisha kwa upande ya kisheria vile Supreme Court ilikuwa imepeana mwelekeo.
IEBC mpaka wa leo wanaendesha kazi yao ni kama hawakupata pigo lolote.
Je, ni nani atapepesa macho wa kwanza kati ya NASA na IEBC? Mustakabali utapatikana zikisalia siku 32, ndio swali linalosubiri jibu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.